Habari za saizi mabibi na mabwana, karibuni sana waandishi wa habari katika press yetu hii. Hatuna mengi, tunawakaribisha sana. Tuna championi wetu hapa Hassan Mwakinyo, tuna mkurugenzi wa Pafu naye mzee Karigo, tuna championi kule Kaoneka, tuna dokta hapa Dr. Hadija. Karibuni sana waandishi kwa maswali na mengineyo, karibuni sana.
Tuambie maandalizi ya hili pambano, lakini leo tuna tukio gani lingine? Maana kuna daktari hapo naona ana vipimo.
Maandalizi kwa ujumla tuko sawa, tumejipanga vizuri, kila idara tuko vizuri. Vile vile leo utakuwa ni siku ya upimaji wa afya kwa ajili ya mabondia. Kwa hiyo tutapima afya hapa, tutaongea mawili matatu, mambo mengine yanaendelea.
Pambano linatarajiwa kufanyika wapi?
Pambano letu litafanyika Ubungo Plaza mida kuanzia saa 12:30. Watu wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia burudani, waje kuangalia ngumi, waje kuangalia ufundi.
Labda wakumbushe tu Watanzania, main card ni nani?
Main card mwenye ngumi zake wanasema Hassan Mwakinyo,
Nani kutoka?
anaitwa Okwiri kutoka Kenya.
Hili pambano
Pambano unategemea kufanyika Ubungo Plaza, itakuwa tarehe 29 mida kuanzia saa 12 jioni.
bali ya pambano la Hassan, mabondia gani wengine ambao watapanda ulingoni hiyo siku?
Tuna Shabani Kaoneka, tuna Saidi Chino, mabondia tunao wengi. Yaani tuna Pius Mpenda naye yupo, tuna Halima Bandola, tuna Halima Vunjabei na wengine wengine wengi tunao.
Wito wako sasa kwa wakazi wa Dar es Salaam, Hassan muda mrefu hajacheza hapa.
Wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia burudani, waje kuangalia ufundi, waje kuangalia mwenye ngumi zake anarudi rasmi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, mjitokeze kwa wingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyozungumza awali, kama boxer yoyote anapokuwa yuko fiti kuelekea maandalizi ya pambano, automatically sauti inakuwa ndogo, sio kama yani inatokea tu hivyo, sio kama ni kitu unapanga. Ukiona boxer anabwatuka kwenye media akatoa macho, yani sio mpiganaji, umeelewa? Na baadaye matokeo yanakuwa kinyume, kwa sababu anakuwa na awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na waandishi wa habari wote waliokuwepo hapa na kuwashukuru wadhamini wetu wote walioipa promotion hii nguvu kuweza kupata imani kubwa ya kulifanikisha hili swala, pamoja na kushukuru serikali kwa kuonyesha nia ya kutaka kusupport na ngumi iwe kama michezo mingine ya kitaifa. Lakini pia ni shukuru ama kupongeza sana serikali ya Jamhuri ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tangu kufanyika ile event imekuwa ni mara ya kwanza ya mimi kupata nafasi ya kuzungumza, lakini pia kumpongeza rais katika maamuzi yake magumu sana aliyoyachukua ya kufungulia mchezo huo wa ngumi tangu kufungiwa kwa takriban miaka 60. Nafikiri anaweza asijue ni kwa namna gani ametenda wema mkubwa sana na amerudisha matumaini ya wazazi ambao walishapoteza ndoto juu ya vipaji vya watoto wao na kuona labda wanapoteza muda, lakini ni nafasi ambayo nafikiri inaweza ikamfanya akakumbuka wakati wote wa kuwepo kwake duniani na hata kwa kitu vibaya kwenye kaburi, lakini kuna mmoja ataliongelea wema kaburi lako ni katika malipo ya wema. So nafikiri ni kitu kizuri amekifanya na sana, na amefanya jambo ambalo atalipa kwa sababu ni zaidi ya sadaka. Leo maboxers wa Zanzibar wengi walikuwa wanaomba nafasi za kucheza kwetu huku, tulikuwa hatuwezi kuwasaidia kwa sababu kisiwa kina maboksa zaidi ya 300. Katika maboksa 300 hiyo na namna yao kwa hiyo wao binafsi ni zaidi ya mtaji mtu akipewa katika biashara. La pili, tunashukuru sana Azam TV na Paf Promotion kwa kunipa mimi opportunity hii ya kuja tena mbele ya mashabiki zangu. Wamekuwa wana hamu na mimi siku nyingi na najua walichomisi kukiona au kukipata kwangu ambacho niko tayari kuwapa. Nimejiandaa vizuri sana katika maandalizi yangu na itoshe kusema kwamba watu waje sana hiyo siku ya tarehe 29.
Nafikiri ni maneno tu naongezea, lakini najua watu watakuja, na wale wapenzi wangu ambao hawaeki vingamuzi mpaka wasikie mimi napigana, ndio kauli yangu rasmi nasema sasa. Inaweza isipendeze watu, lakini ni siku ambayo itakuwa ni sikukuu ya taifa. Vitu vingi vitasimama usiku huo, lakini kila ambaye ataacha kitu chake kuelekea katika hiyo event hatojutia. Asanteni sana.
Twende hapo.
Na
Mara ya mwisho kupigana mkanda Afrika Tanzania ilikuwa ni 2021 tarehe 3 Septemba dhidi ya Julius Longo kutoka Namibia. Raundi ya 4 ukashinda pale, ukachukua mkanda wako. Mwezi Aprili tarehe 23 ulipigana Dodoma, pambano ambalo lilikuwa ni la kipaji sana. Septemba nyingine tena 30 itakuwa katika eneo la 29, kumradhi, itakuwa
Ubungo.
kufanya kazi yako dhidi ya Rayton Okwiri. Watu wana hamu na kikoekoe na wewe, mwambie.
Mpe jibu. Mpe jibu. Ampe.
nikawa nasubiri mpaka sawa.
Kashamaliza.
Mimi naamini sana kama international level mchezaji inabidi awe anavutia akipigana na ashawishi watu wengine kupenda anachokifanya kutokana na umaridadi wa kitu atakachokuwa anakionyesha au kukifanya katika professional yake. Mimi nafikiri ni nafasi nzuri kwangu ukiachana na washabiki na watu wengine wote, kwa sababu nina techniques nyingi mpya na skills nyingi mpya ambazo nafikiri kupitia skills hizo nimeanza kuicheza raundi ya kwanza kabla ya pambano, na najua nitashinda vipi hilo pambano. Kwa hivyo itokee tu Mungu alete maajabu yake, umeme ukatike na majenereta yasiwepo na kusiwepo na magari hata ya kuwasha taa, lakini ni kwamba event itakuwa nzuri na mkono utapigwa kikamilifu kiasi kwamba hakuna ambaye atajutia kuwa mshabiki wangu, hakuna ambaye atajutia kukata tiketi kwa hapo siku hiyo.
Maswali mawili ya mwisho jamani, tuende na muda. Wawili wa mwisho. Vizuri, twende.
Katika hotuba hiyo mimi nina maswali matatu.
Uliza moja ili wengine waulize.
Humo humo matatu
Uliza, uliza, uliza.
Swali langu la kwanza, mwanzo tulisikia unapigana mkanda wa dunia WBO. Sasa hivi tunasikia unaenda kupigana IBA. Tatizo ilikuwa ni nini kubadilisha mkanda? Swali la kwanza. Langu la pili, tumeona kwenye mpira kuna Simba na Yanga, tunaona kuna Messi na Ronaldo. Kwenye ngumi tunaona kuna maneno mnarushana mabondia, wewe ukirusha maneno kwa Ngome, umesema kwamba akirusha maneno kwako Mandonga. Unavyodhani inakuza ngumi zetu ama ni kutengeneza hype ya ngumi zetu ili biashara iwe kubwa? Lakini swali langu la mwisho ni nani mpinzani wako kwa Tanzania? Kwa sababu tumeona wakipigana na wageni huo unafurahia, na wengine wakipoteza pambano. Yupi mpinzani wako ambao unamtaka Tanzania leo atakusikia?
Kwanza, swali la kwanza, WBO ina vipengele vingi. Kuna WBO Africa, kuna WBO Asia, kuna WBO, unaelewa? Press yetu ilikuwa ni WBO, hatukusema WBO gani. Hiyo ya dunia wa Tanzania inabidi wakusikie wewe umesikia wapi, lakini hatukusema dunia. Kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo tumeshindwa kupata hiyo nafasi ambazo ziko nje ya uwezo wa kila mtu. Vitu ukivipanga hivi na Mungu anapanga kwa mfumo wake, sio? Na mkanda tunaochezea pia sio wa chumbani wala sio wa Afrika, ni wa kidunia pia na una sifa vile vile. Swali la pili ilikuwa ni kuhusiana na nini?
Maneno yenu mnavyorushiana, nadhani inachangamsha timu yetu ama ni
Mimi sidhani kama inafanya chochote. Kama inaleta hype kwenye mchezo wetu kukua ni sawa, lakini mimi sisemi kwa maana ya kwamba nasema nina dhamira. Wakati mwingi mimi nikisema huwa nasimamia ukweli au kitu ninachokijua kiko sawa. La tatu lilikuwa
yupi mpinzani wako?
mimi sijaona mpinzani wangu. Umeelewa? Sijaona mpinzani wangu, na sijaona mpinzani wangu kwa sababu sina ninachokitaka kwanza kutoka kwao, labda kama wao wana wanachokitaka kutoka kwangu. Lakini la pili, ngumi ni mchezo ambao hutaki kumfagilia mtu. Yaani mpe mtu heshima, lakini usiamini kama yeye ni bora kuliko wewe. Hicho kitu hakijaumbwa kwenye boxing. Umeelewa? Cha tatu, Boxer yoyote ambaye anania na mimi aendelee kuniomba, kwa sababu hata huyu Mkenya alikuwa akiniimba sana, lakini Mungu amejibu dua yake. Kwa hiyo kuna siku pia huyu mtoto wa Morogoro dua yake itajibiwa. Aendelee tu kuvuta uradi na watu wa Morogoro waendelee kumswalia Mtume sana. Sio jambo kubwa, kwa sababu sio maajabu. Ni kiasi cha kuamka tu na akili mbaya nikaamua sema tu wajiandae, kwa sababu haiwezi kuwa pesa madafu, umenielewa? Kwa sababu sio kitu tu ambacho hakitaninufaisha kama mchezaji, sitaweza kupata rank ya maana, lakini wafanyaji kwao itakuwa ni history, kwa sababu ni kitu ambacho kitawapa wao hela nyingi zaidi, na sisi inabidi tupate hela ili baada ya pambano inapokuwa limeisha, zile ni apartment za Mwakinyo alipigana na mtu fulani, ndio baadaye akawekeza pale, sio, umeelewa? Isiyo kwamba event imefanyika boxer akapata milioni 200 150, alafu watu wametengeneza mabilioni ya pesa. Huo utakuwa ni uanisi wa ng'ombe kwenye nini yake, umeelewa? Kwa hiyo ni kama hivyo, sio?
Mwakinyo, katika maisha yako ya ngumi umewahi kushinda, umewahi kupoteza. Unapokuwa unajiandaa na international fight, huwa una hofu ya kupoteza?
Sina hofu ya kupoteza.
Kwa nini?
Si ni katika mchezo, katika matokeo. Kwa nini una hofu ya kupoteza? Wewe tangu umeanza mahusiano mpaka sasa hivi umekuwa na wanawake wangapi? Wote uliwaahidi nini? Mahusiano wakati anaanza mliahidiana nini na wako wapi leo? Kwa hiyo maneno sio chochote, sio vitu vinaweza kubadilika, sio. Kwa hiyo kwenye mchezo chochote kinaweza katokea, lakini hakuna anayejiandaa hivyo. Umeelewa?
Mwingine
Asanteni. Tuhamie kwa nani?
tumemaliza wewe.
Tuhamie kwa nani? Azungumza kidogo.
Huyu tajiri mwacheni jamani, msimchoshe, msimchoshe.
Maokoto lazima azungumze kidogo sana.
Tajiri msimchoshe,
Watu wanataka
Zungumza, wanataka
msimchoshe.
maokoto.
kukusikia.
Msimchoshe jamani tajiri. Mtu kala jumba la kina Rashidi Kawawa hilo bado mnataka kuuliza habari za hela tu.
Sogea hapo zungumza na waandishi, wanataka wamekuomba uzungumze. Halima njoo bisha hapa. Kaoneka, tuambie maandalizi yako kuelekea kwenye hii mechi ya tarehe 29.
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nishukuru watu ambao wapo nyuma yangu wanaonipa support. Lakini pia nataka kusema kwamba mechi hii nimejiandaa vizuri ikiwa chini ya Firestone, chini ya kocha wangu kocha Badi. Nafikiri tutafanya vizuri. Na pia niwaambie mashabiki zangu, Kaoneka yule wa nyuma waliomzoea sio sasa hivi. Kaoneka sasa hivi anakuja kwa ujio mpya na nafikiri watafurahi.
Maswali mawili tu. Tuongee muda.
Unasema tulikuona jana kapiga bampa ukapotea kama ulikuwa Tanzania. Sasa hivi tunakuona tena moja dakika moja, kitu gani ambacho kimekufunza?
Nilikwenda kutafuta pesa, nimepata pesa, ndio maana nimerudi kwenye mimi.
Kwa hiyo huu mchezo unakuwa ni furaha
Kabisa.
Haujutii kwa mchezo ambao umepoteza mara kwanza?
Sema
Haujutii
sijajutia kwa sababu si nimepata nilichokitafuta.
Ulikuwa unataka kupigana na Golola na ulitoka hadharani kusema kwamba wewe ndio dawa ya watu ambao wana mbovu, yani wewe ndio mpini wao. Kwenye mention Mandonga, mention na Golola. Vipi waandaaji hawajashirikiana na Golola ama mwana bado tena Golola?
Golola ameogopa level zake na mimi tofauti. Kwa hiyo ana kiwango kidogo kuliko mimi.
Swali la mwisho.
Kaoneka, kuna mabondia wengi ukiangalia ngumi inaweza ikacheza fight na ukawa na fire. Hassan
Sijawahi. Namheshimu ndugu yangu.
Hassan ushatamani na wewe?
Asante Kaoneka. Kaoneka, asante. Tunamaliza na hawa wawili wa kike ambao ni buti pekee ya wanawake.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa Huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!